Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Askofu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na ndugu yetu tunayeungana nawe kumshukuru Mwenyezi Mungu leo, Mheshimiwa sana ndugu yetu na rafiki yetu katika imani, Baba Abate Pambo, Abate wa Monasteri ya Mvimwa, Mheshimiwa sana Baba Vika, Mheshimiwa sana pia Baba Paroko, Paroko wa parokia ya Vwawa, mwenyeji wa parokia hii, ndugu zangu mababa mapadre na madekano, mababa maparoko, mapadre wote mliopo hapa, viongozi wa dini, viongozi wote wa kiserikali, Mheshimiwa sana ndugu yetu Mwene, ndugu zangu wapendwa masista, watawa kiujumla wa kike na kiume, na ndugu wote viongozi wa halmashauri za walei katika ngazi mbalimbali za jimbo, na waamini wote tuliopo hapa na taifa la Mungu kiujumla, tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kwa niaba ya mapadre wote, watawa wote na waamini walei wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya katika tukio hili ambalo Jimbo Kuu la Mbeya linapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpongeza Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba kwa matendo makuu ambayo Mwenyezi Mungu ameyatenda katikati yetu. Ilimpendeza Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwamba tendo hili la kijimbo lifanyikie hapa katika parokia ya Vwawa. Lengo zima ni kukiri ukweli na kuiheshimisha parokia ya Vwawa ambayo mpendo wetu askofu tunayemshangilia leo amezaliwa katika parokia hii. Ninasimama hapa kwa mambo mawili. Moja, kusema neno kwa niaba ya familia ya Mungu ya Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Na pili, kumkabidhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu zawadi kwa niaba ya jimbo aweze kumkabidhi ndugu yetu, baba yetu, mpendwa wetu Askofu Stefano Lameck Musomba kama zawadi ya Jimbo Kuu la Mbeya. Kwa sehemu ya neno sitasema maneno yangu, bali nitasoma risala kwa niaba ya taifa zima la familia ya Mungu ya Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Maandiko matakatifu, Zaburi ya 133 mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Katika tukio kama hili, Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukakaa kwa pamoja, tunapata hata nguvu ya kuweza kumshukuru. Mhashamu Baba Askofu Stefano, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mwanashirika wa shirika la Mtakatifu Agostino OSA, wewe ulizaliwa tarehe 25 Septemba 1969 kijijini Maronji, Jimbo Kuu la Mbeya, kutoka kwa wazazi Mama Maria Kandonga na Baba Lameck Musomba. Ulibatizwa tarehe 28 ya mwezi wa 6 1986 na msimamizi wako ubatizo ni ndugu yetu Martin Mwashitete. Na komunio ya kwanza uliipata tarehe 28 ya mwezi wa 6 1986 na baadaye ukaimarishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yaani ukapata kipaimara.
Tarehe 21 mwezi wa 8 1986. Safari yako ya kielimu ilianza katika shule ya msingi ya Maronji iliyopo katika jimbo kuu la Mbeya mwaka 1979 na ukahitimu darasa la 7 na ukajiunga na seminari ya Maua iliyoko Moshi kidato cha kwanza kunako mwaka wa 1979 na ukamaliza 1995. Baada ya masomo na majiundo yako ya kikasisi, yani upadre na kitawa, ukaweka nadhiri zako za daima tarehe 25 Septemba 2002. Wewe ukapata daraja la upadre tarehe 24 Julai 2003. Umefanya kazi ya kitume iliyotukuka katika majimbo yote uliotumwa. Ndiyo maana Baba Mtakatifu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu akakuteua kuwa askofu msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam. Mhashamu Baba Askofu, hata sisi ndugu zako tunakufahamu kuwa wewe ni mtu mwenye imani, imani iliyo bora. Wewe ni mnyenyekevu, mpenda watu, mkarimu, mpole na mwenye huruma kwa watu. Unapenda kusalimia watu bila kubagua hali ya mtu, kabila lake, jinsia na dini yake. Mhashamu Baba Askofu, tunajua kuwa wewe ni mcha Mungu na mchungaji unayefikika na kondoo wako. Mhashamu Baba Askofu, wewe ni mtu mwenye imani kama nilivyosema hapo mwanzo, na kwa sababu ya imani ulionayo wewe umeweza kutambua asili yako. Ndiyo maana umefika kuungana na wanafamilia wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya katika kumshukuru Mungu kwa matendo haya makuu yaliyotendeka katikati yetu. Sisi kama familia ya Mungu Jimbo Kuu la Mbeya tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito uliojaliwa na kwa neema alizokujalia katika kuishi wito huo ulioitiwa. Pia tunawashukuru wale wote waliokusaidia kwa nafasi moja au nyingine katika wito wako na katika utume wako. Katika uchache tunawashukuru wazazi wako. Tunashukuru paroko aliyekuandaa katika wito kwa mara ya kwanza ulipoitwa. Tunashukuru pia walezi wote waliokulea katika imani na katika wito. Tunashukuru maaskofu wote waliokusaidia katika majimbo mbalimbali ulioitikia wito na kufanya kazi ya kitume. Tunawashukuru pia waamini wote katika parokia ambazo umefanya kazi. Tunawashukuru pia wanashirika wenzako wa Mtakatifu Agostino kwa namna mbalimbali waliokusaidia na kukulea katika imani na katika maisha ya kitawa. Tunawashukuru Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa namna pekee sana, parokia ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa nafasi ya mwisho. Nawashukuru watu wote ambao kwa uwezo wetu kama binadamu hatuwezi kutambua, lakini Mwenyezi Mungu anajua kuwa wamekusaidia kwa namna moja au nyingine. Katika hayo yote, jina la Bwana litukuzwe. Sisi ndugu zako tunakuombea kila jema kwa Mwenyezi Mungu. Tunakutakia afya njema. Tunakuombea uwe na utume mwema. Tunakupatia zawadi ya kwanza, ni zawadi ya kiroho, yaani sala za waamini wote wa Jimbo Kuu la Mbeya, sala za Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sala za mapadre wote wa Jimbo Kuu la Mbeya, sala za watawa wote na sala za waamini wote wa Jimbo Kuu la Mbeya. Tutakuombea wakati wote. Utambue kwamba tuko pamoja nawe katika maombezi ya kukuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukushika mkono. Maandiko matakatifu yanadhihirisha uwezo wa neema za Mungu kwa viumbe wake. Mahali fulani Mtume Paulo alisema, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao. Neema ya Mungu ilikuwa pamoja nami. Tunaomba iwe hivyo kwako. Tunakupa pia zawadi ya pili. Tunakushika mkono kwa kupatia zawadi kidogo ya fedha kama sehemu ya ukarimu.